Ufafanuzi zaidi. Walichokifanya wazee wa nyuma mwiko ni kudivert mjadala. Mjadala serious ambao uko hivi sasa nchini unahusiana na kitu ambacho amekifanya nyuma mwiko na shoga yake Singida. Kile walichokifanya hakikubaliki na kila mtu kimezua taharuki kubwa. Sasa watu wadadisi, wachambuzi wameanza kufanyia kazi kuangalia kitu gani kinaendelea baina ya Singida na nyuma mwiko. Exactly, wanahoji kutaka kuona authentic ya kile kitu ambacho kimefanyika. Sasa wazee wa nyuma mwiko wametumwa kwa makusudi kuja kubadilisha mjadala, watu waache kuhoji vitu vya msingi, watu waache kuhoji ushirikiano uliopo baina ya timu na timu kwenye ligi moja, waanze kuwajadili wao wazee. Kimsingi ni kwamba wale wazee sio wajinga hata kidogo. Ile ni ajenda ambayo wamepewa waje wabadilishe upepo ili watu waache kuhoji vitu vya msingi. Sasa wazee wa nyuma mwiko tumewasikia, tumepata maoni yenu, lakini tunarudi kwenye hoja ya msingi. Inawezekanaje kukawa na mambo kama haya ambayo anayafanya Sato na Sangara katika ligi yetu? Mwitu muhimu ni kwamba watu waendelee kuhoji, na niwaambie kitu kimoja, waandishi na wachambuzi na wadadisi wa masuala ya mpira wa miguu wasiache kuendelea kuhoji hili jambo la hovyo ambalo linaendelea baina ya watu hawa wawili. Lakini hakuna uhusiano wa moja kwa moja, ama huwezi kufananisha na mtu ambaye ni mjumbe wa bodi ya wadhamini wa timu A alafu ni mmiliki wa timu A. Unafahamu kazi ya mdhamini? Mdhamini ndiyo mmiliki wa timu husika. Ukisikia mtu mdhamini wa msikiti ama mdhamini wa shule, kwa maana board of trustees, hao ndiyo wamiliki wa hicho kitu, wao ndiyo wamiliki wa hilo jambo. Kwa hiyo mtu ni mmiliki wa timu A, lakini vile vile ni mmiliki wa timu B. Hizo ni vitu viwili tofauti. Sasa nikuulize wewe ndugu yangu mwandishi wa habari, wapi uliwahi kumuona Kassim Majaliwa Majaliwa ni mmiliki wa Simba Sports Club? Hajawahi kuonekana. Kwa hiyo hoja hiyo inakufa kifo cha kawaida. Lakini turudi kwenye pitch sasa. Sisi kwa miaka miwili ama misimu miwili mtawalia tumepotezewa malengo na Namungo FC. Kama kungekuwa kuna huo uhusiano, Simba Sports Club tunakwenda kucheza na Namungo msimu uliopita, Simba anapigania ubingwa, tunapata sare pale Namungo, Simba anapoteza mbio za ubingwa. Baada hapo tunavurugukiwa, tunakwenda kucheza nusu fainali na Azam Mtwara, tunafungwa. Baada ya kupata sare na Namungo hatukukaa sawa sawa tena, tukaenda kufungwa na Azam FC, tukapoteana mazima. Msimu wa mwaka juzi huo. Msimu wa mwaka jana Simba anatafuta nafasi ya walau nafasi ya pili. Laiti kama tunashinda mchezo huo, nyama anashika nafasi ya pili. Tunakwenda Ruangwa pale Namungo, tunakwenda tunapata sare na Namungo Football Club, nyama anapoteana kwenye nafasi ya pili, tunaangukia nafasi ya tatu. Kungekuwa kuna huo uhusiano ambao watu wanajaribu sasa kurelate, Simba angepoteza malengo yake mbele ya timu ambayo tunaimiliki.